MCL Digital.
Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya Watanzania tumkumbuke Mwalimu Nyerere ni kutuunganisha basi Watanzania tuzungumze lugha moja ya Kiswahili. Kipindi ni Dada na Kitaa ambacho huwa kinaruka hewani kila siku ya Jumamosi. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Dada na Kitaa kwenye segment ya lifestyle leo tunaenda kuangazia maeneo ya car wash. Na kikubwa ambacho tunaenda kuangalia maeneo ya car wash ni kuhusiana na hawa waoshaji wa magari pamoja na wamiliki wa magari. Je, ni muda gani inachukua mpaka wale waosha magari wanaachiwa funguo na wamiliki wa magari? Kwa mfano, mimi nimetoka huko na huko, nimekuja na gari yangu ICT hapa. Nimekuja nimechomoa funguo, nimewachia waosha magari. Sasa mimi nataka kujua ni muda gani inachukua mpaka wamiliki wa magari haya wanakuwa wanawaamini hawa waosha magari na kuachia funguo zao. Inachukua muda gani mpaka wamiliki hawa waweze kuwaamini nyie na wanaachia funguo zao?
Kuhusu muda inategemea na jinsi ambavyo mmiliki mwenyewe wa gari atakavyokuja. Kwa mfano kama akija siku ya kwanza, anaangalia uaminifu wa vitu vyake ambavyo anaviacha kwenye gari. Kwa akija anakukabidhi gari, mnaelewana jinsi ya kuosha na bei zake. Akishaacha hapo kwa siku ya kwanza hawezi kuondoka. Ina maana anakaa pembeni anaangalia. Ina maana utakavyoosha uaminifu wako wa kuangalia vile vitu vya ndani pamoja na gari yake yote, atakavyorudi kuja kuichukua na kuona kwamba hakuna chochote kilichopungua, ina maana ndipo uaminifu unapoanza.
Kwa mara ya kwanza wewe kukabidhiwa funguo na kuambiwa uoshe, hakuna kitu chochote kilichokutokea moyoni kwamba yani hivi vitu sijui, yani tamaa ile ya kuiba nini kitu?
Tamaa inategemea kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa, kwa sababu mimi natafuta maisha, unaona? Kwa kama natafuta maisha, ina maana naangalia kitu gani ambacho kinakuwa na faida kwangu mimi. Kwa kama nafanya kazi na inahitaji maendeleo zaidi, siwezi kuweka tamaa ya kuweza kutamani vitu ambavyo vipo ndani ya gari ya mtu, kwa sababu najua ndo kazi yangu. Ina maana nitakapochukua hata mimi mwenyewe maisha yangu yataenda sivyo. Kwa lazima niweke uaminifu ili niweze kupata hata wateja wengi zaidi.
Kipindi wamiliki wa magari wanapokuja, kwa hiyo akija ni anamchagua mmoja na mwachia funguo wake au inakuwaje?
Wote vijana tunaaminiana, yeyote atakayeona gari inakuja ni jukumu lake kumfuata mteja. Kwa akishamfuata mteja, mteja ndo atamuelekeza kwamba gari yangu nataka ioshwe hivi. Kwa yeye aliyekwenda kupokea gari atataja kiasi cha kuoshea ile gari. Akishamaliza basi mteja anaondoka. Kama ni kuondoka na safari zake ataondoka. Takamilisha usafi, taweka gari pembeni mpaka atakaporudi. Akirudi tunamkabidhi funguo, atakagua mali zake na kukuta ziko salama, anatoa kiasi ambacho ametajiwa, anaondoka.
Tangu umeanza kazi ya car wash, haijawahi kutokea tatizo lolote la wezi wa gari? I mean wa vitu ndani ya gari?
Toka nifanye hii kazi hapana, hakujawahi kutokea kitu chochote, ila wakati mwingine anaweza akaja mteja labda alikotoka kuna kitu ambacho amesahau, akaja hapa tukamwoshea gari, tukimaliza akija kukagua anaweza akakuta kitu fulani hamna, lakini katika kumbukumbu yake labda hakumbuki kama alikiacha sehemu, kwa anaweza akaanzisha ugomvi hapa hapa akasema kitu changu kimepotea. Kwa hiyo imetokea kama mara mbili mara tatu, lakini walivyorudi huko walikotoka wakavikuta vitu vyao na kurudi hapa kusema tusameheni jamani, tulikotoka tulikuwa tumeviacha kumbe.
Ilikuwa ni vitu gani hasa?
Kuna mmoja kulikuwa na speaker ambayo alikuwa nayo ni ndogo, alikuja nayo, kwa bahati mbaya alikuwa amempakia mkewe, mkewe alikuwa ameshuka nayo. Kwa katika kushuka nayo yeye alijua kabisa ameiacha kwenye gari. Kwa baadaye akaanza kuleta complain. Kwa baadaye kuja kumuuliza mkewe kama alishuka nacho, mkewe akathibitisha akasema ndio nilishuka nacho. Kwa akajikuta kwamba yeye ndo ametoa dhama ambazo sio.
Mmiliki anapokuletea gari anataka ulioshe, si ndio? Ni analiacha kwa muda gani ili paka na yeye, yani analiacha kwa muda gani mpaka aje kulichukua?
Inategemea na muda wake yeye ambao, kwa sababu wengine wana haraka. Anaweza akaja akakwambia nina lisali moja mbele, nataka niondoke na gari yangu. Kuna mwingine anakwambia nina safari, naacha gari yangu, jioni nitalifuata. Kwa hiyo inategemea na matumizi ya gari ambavyo anahitaji.
Na endapo ikitokea wizi wowote, ni nyie waosha magari mnadaiwa au ni mmiliki wa hii car wash ndo anayedaiwa kitu kilichopotea kwenye gari?
Kitu kikipotea kwenye gari, wahusika wa kwanza ni sisi ambao tunafanya usafi. Mmiliki hahusiki na wizi wa aina yoyote unaotokea ndani ya gari. Katika udereva wote hapa tuko vizuri, lakini inatokea bahati mbaya kwa sababu sio siku zote utakuwa mkamilifu katika udereva. Naweza kweli ishawahi kutokea, kuna gari moja, kuna dereva mmoja alikuwa anarudisha gari nyuma, kwa bahati mbaya akachubua na gari nyingine. Kwa ina maana mwenyewe akija hataweza kuelewa, kwa akikuta gari yake imechubuka, ina maana ni jukumu letu sisi kulipa. Kwa kikubwa tunamwangalia na mwenye gari. Ina maana kama ni muelewa basi atachukua gari yake ataenda kurekebisha mwenyewe. Ila wengine wanaweza akasema sihitaji hiyo gari mpaka itakapokamilika kwa sababu sijaileta ikiwa imechubuka. Kwa hiyo tutamuita fundi wa rangi, tutabageni naye, tukishamaliza basi anaenda kuipiga rangi, au kama mwenyewe muhusika wa gari ana fundi wake, na maana itabidi amuite fundi tuje tuelewane naye.
Kwa hiyo nyie siku hiyo baada ya kuchubua gari, huyo mmiliki wa gari aliwaelewa au ilikuwaje?
Kiukweli kwa hapa na kuhusu kuchubua rangi ilitokea kwa gari moja tu ambayo nakumbuka ilikuwa ni Noah, na kilichofuata hapa mwenyewe alitulipisha kwa sababu alishindwa kutuelewa kabisa, na mwisho wa siku ilibidi amuite fundi wake wa rangi kwa sababu ana fundi maalum wa rangi wa kupiga gari zake. Kwa tuliongea na yule fundi rangi, aliweza kutupunguzia kiasi kidogo cha hela, akatuambia basi mtatoa kiasi hichi ili niweze kumpigia rangi. Na kweli tukajichanga, tukampa hela, basi akaondoka na gari.
Inachukua muda gani mpaka nyie kama nyie mnaaminiwa?
Inatokana na uaminifu wako, kutokana na mteja mwenye gari mwenyewe, ushakuwa na mazoea naye, ushajenga mazoea na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta kadri unavyokaa hapa, wanavyokuja anakuachia gari anaondoka, baadaye gari yake akija nikuta salama siku ya kwanza, siku nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anatokea kukuamini, ndio kama hivyo, ndio kazi yetu tunavyoenda.
Kikubwa zaidi kwanza katika hii sehemu yetu ya Kikota Express, na maana ni sehemu ambayo inaaminika kwa sababu watu wanatengeneza magari, wanafanya service hapa, wanaosha magari, wanafua makapeti yao ya ndani. Kwa hiyo kutokana na huduma zetu na watu wametokea kutukubali. Kwa hiyo kama watu wanatukubali na sisi tunatumia advantage hiyo kwamba kuonyesha kwamba jinsi gani tunafanya kazi kwa kujituma na kila kitu, na uaminifu ndio kitu cha kwanza kuliko chochote, hata kuliko hata hiyo kazi ambayo naifanya. Unakuta mfano kama gari hii mwenyewe ameileta service pamoja na kuosha. Kwa hiyo ameniachia gari tangu asubuhi. Kwa hiyo service imeshakamilika. Sasa hapa ndio inamalizikiwa kuosha, mwenyewe akija baadaye anachukua gari yake anaenda.
Mlishawahi kuwekewa mtego wowote kwenye gari? Labda mtu unahisi kabisa huu ni mtego, yaani unakuta amekuwekea hela nyingi, vifaa vyenye thamani. Ulishawahi kuwekewa mtego kama huo na ukahisi ni mtego?
Yeah, mitego ipo.
Ilikuwa ni mtego gani?
Kuna mteja mmoja alileta gari hapa. Alileta gari akaacha na funguo akaondoka. Akaja baadaye akatuma mtu mwingine yani. Akasema hebu nenda kwanza kanichukulia ile gari yangu. Alileta pick up double cabin Hilux. Kwa jamaa yule alipokuja hapa akataka ile gari, tukamwambiaje wewe kwanza kutukabidhi gari. Muite mmiliki wa gari ndo aje achukue. Jamaa akampigia simu, oh sijui na nini, tukamwambia sisi hapana, sababu hakuna hayo makubaliano. Kwa hiyo ni mtego wa kwanza. Mtego wa pili, kuna jamaa aliweka 480,000 chini ya siti. Kwa maana kwenye kuosha naweza kapekua pekua hivi, au labda unafanya service ukataka kuvuta kiti urudishe nyuma, chini tukakuta pesa chini ya carpet. Kwa hiyo unachukua pesa zile unaweka ofisini pale, mwenyewe akija baadaye unapokabidhi vitu vyake na zile pesa tukampatia. Jamaa ndo akasema kweli madogo nimewakubali kwa sababu hizi pesa nimeziweka nilikuwa najua ziko kiasi fulani. Kwa hiyo na nisingezikuta mambo mengine angeweza kutokea.
Mtego ushanikuta mtego mmoja hapa, nilikuwa naosha gari moja Noah na chini ya siti na nyoa kiti nikakuta 300,000. Nakuta ile 300,000, mimi kama mimi akili zangu nikaihesabu ile hela kwanza, nilipomaliza kuhesabu nikaiweka kwa sababu alokabidhiwa gari ni mimi. Unaona? Nilivyohesabu nikamwita meneja wangu ile hela nikaipeleka ofisini nikahifadhi. Kwa nilihifadhi ile hela, baada ya hapo mwenye gari akaja, nikamwita na meneja, tukakaa naye ile hela tukamuonyesha. Lakini lengo lake na madhumuni inaweza kawa wakasema ni mtego au la, alijisahau yeye mwenyewe katika maono yake, anasema ile hela ameiweka, ana kama mwezi mmoja alitafuta nyumbani kwake haioni. Unaona dada? Basi mimi ile hela tukamkabidhi pale, yeye mwenyewe alikuwa haamini kwamba ile alikuwa ashajua ile hela ishapotea katika mazingira tatanishi. Kwa hiyo unakuta sisi kaoshi hii hapa tabia hizo kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Tunakuta zaidi ya hiyo, unakuta ukakuta milioni, milioni 2. Yani ya nishakuta.
Mshakuta milioni 2?
Lakini No, kwa sababu hapa nilipo naweza kuibangaiza nikaipata.
Tamaa kukiingia kabisa.
Unaona dada. Kwa hiyo uaminifu kitu kidogo inaweza kukuvunja uaminifu. Kwa hiyo hii inatufunza kwa sababu vijana wengi tulio mtaani, yani sisi vijana kwa tulioko hapa, ndio maana inatokea bosi wetu katuamini mpaka leo tuko naye hapa sasa hivi. Kama mimi hapa na mwaka wa pili kutokana na bosi wangu uaminifu, uaminifu ndio kila kitu.
Na baada ya kuwasikiliza waosha magari, sasa ni muda wa kuwasikiliza wamiliki wa magari hayo. Wao wanachukua muda gani mpaka kuwaachia funguo waosha magari haya?
Ya, inachukua muda kidogo mara nyingi kwa sababu tushaosha magari sehemu nyingi, lakini unaweza kuta uliosha gari sehemu nyingine ukapotelewa na kitu kwenye gari yako. Lakini of course nilivyoleta gari hapa mara ya kwanza sikuacha funguo, lakini sikupata tatizo. Nikaleta mara ya pili nikategesha baadhi ya vitu, nikaacha funguo, ingawa sikwenda mbali, nikakuta iko salama. Na baadaye nikaa naleta gari naacha funguo, naweza kwenda kwenye shughuli zangu, wala hakuna kitu chochote kinachotokea.
Umesema kwa mara ya pili ulivyoleta gari ulitegesha vitu. Ni vitu gani hasa ambavyo ulivitegesha na vikatoka salama?
Ya, niliacha simu, niliacha na flash kwenye gari yangu, simu ndogo niliipata, nikuta haijaguswa wala kuhamishwa sehemu niliyoweka. Ya, nilikuwa naosha gari zangu sehemu mbalimbali, maziwa wapi, lakini kuna sehemu nienda kuosha gari nikapotelewa na simu yangu kwenye gari.
Baada ya kupotelewa ilikuwaje? Ile situation nzima baada ya kupotelewa ni walikulipa au kudai?
Nilidai, nilifuatilia, unajua muda tena, nilifuatilia uongozi wa pale ukasema utanilipa, lakini nikaona kufuatilia, baadaye nikaona kimya na mimi na mambo mengi. Kwa hiyo niliacha tu na kuamua kuacha kwenda kuosha gari pale. Lakini hapo of course sijapata tatizo na wala sijasikia hata kuna mteja mwingine au watu, maana wengi tunaosha magari labda amewahi kupata tatizo, sijapata kitu kama hicho.
Mtazamaji wa MCL Digital, hivi kuna ulazima wowote pale simu unapopigiwa simu cha kwanza kusema ni halo?
Kuna ulazima gani wa kusema halo? Hamna ulazima.
Hamna ulazima. Wewe ukipigiwa simu cha kwanza wewe unafanya nini?
Nasema halo lakini pia haina ulazima.
Ni kwa nini unaisema hiyo halo?
Mazoea tu.
Ni mazoea. Wewe unahisi halo imetokana na kitu gani?
Halo imetokana na sifahamu.
Mimi nahisi halo, yani halo imetokana na ni kama salamu, lakini ni kama vile mstuo fulani hivi kwamba labda halo vipi na vitu kama hivyo.
Lakini si unaitumiaga halo?
Inatumika, naitumiaga sana na mara nyingi sana kwenye simu.
Mara kibao, sio? Wewe nikipigia simu hapa halo.
Lazima niseme halo.
Halo, halo. Halo, halo inatokana na kitu gani?
Ni mazoea tu, lakini halo haina tuseme sababu za msingi. Ni mazoea ya mtu.
Na unahisi imetokana na kitu gani?
Ni misamiati tu, lakini sio kama ni lugha ama kikabila. Yaani ni misamiati tu.
Kwa hiyo kuna lazima wote wa kuacha hilo neno halo.
Inawezekana.
Mbali na halo tunatumia neno gani?
Yaani unaweza ukampigia mtu simu, kama ni wa kike akasema be, au kama ni wa kiume akaitikia naam.
Hiyo imeisha.
Kwa sababu inakuja katika heshima au katika hekima.
Kwa hiyo kuanzia leo tutumie be au naam.
Naam, kwa mtoto wa kike au kwa mtoto wa kiume.
Neno halo yani inatokana na mtu unavyoongea naye kwenye simu. Unajua anaweza kukupiga kama msela mwenzio, inatokana utamwitikiaje.
Kwa hiyo kama ni msela unaitikaje?
Kama ni msela mwenzangu tu matani mengi lazima yo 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 vipi?
Kama mamako
Mama lazima halo ihusike.
ihusike. Haya, kama baby baby.
Baby lazima halo inatumika, halo sweetie, halo baby lazima inatumika.
Ah, njoo hapa. Dada njoo nikupe hela. Leo mpaka tukupate. Njoo hapa.
Dada kupata kwa mtu, kupata kwa mtu.
Njoo useme. Njoo useme.
Ah, wewe ndaka uniji.
Njoo useme halo, useme halo.
Niseme halo, halo.
Halo, neno halo. Kwani kuna ulazima gani wa halo? Kuna ulazima wa halo? Mtu amekupigia simu.
Eh.
Halo ile halo. Kuna ulazima wote?
Eh. Eh, halo.
Kwa hiyo kuna ulazima, lazima utumie halo.
Ah, mwingine hawezi kutumia halo, mwingine anatumia asalamu alaikum.
Kwa mfano wewe unatumia nini?
Mimi wanatumia asalamu alaikum.
Mara nyingi.
Eh.
Halo, halo, naona ni mazoea ya mtu kuita halo halo, lakini sioni kama kuna ulazima wote.
Wewe ukipigiwa simu sasa hivi hapa huwezi kusema halo.
Inategemea nani ananipigia. Mimi napigiwa na watu tofauti, mtu anaponipigia.
Nani akikupigia unasema halo?
Inatokea mara chache sana. Huwa mara nyingi sipendi kusema hiyo.
Na mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada katika maeneo haya ya external. Kumbuka kipindi ni Dada na Kitaa ambacho huwa kinaruka hewani siku ya Jumamosi. Na mtayarishaji wa kipindi hichi ni Boykani na mimi ni Elizabeth Joakim ninayekuletea kipindi hiki kila siku ya Jumamosi. Usisahau kusubscribe, like na kucomment katika channel yetu ya MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.